Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Leo tunaangazia maswala ya utasa, ya uzazi na sayansi ambayo inatumika kwa wale ambao hawana uwezo wa kubeba mimba au kwa wanaume ambao hawana uwezo wa kuwazalisha wake zao. Ni mbinu gani ambazo wanaweza kuzitumia? Tumeelimishwa hapa kuhusu IUI ambayo sasa ni ile kuweka ile mbegu kwa mwanamke.
Mbegu kwa mwanamke.
Juma lililopita uligusia kwa ufupi IVF. Ukatuambia ndio ile tunajua kama test tube babies. Labda kwa wale ambao hawakutazama, kabla tujibu maswali kutoka kwao, IVF ni nini na inafanyika vipi na kwa nini inafanyika kwenye test tube?
Test tube babies. Okay. Pengine nitaanza hapo, nitarudi nyuma kidogo.
Naam.
Kwa maana kwa kawaida mwanamke huwa anatengeneza, anatoa yai moja kila mwezi, na kusudi hili yai liweze kuzalishwa na mbegu, lazima ile mirija mahali ambapo mbegu zinapitia iwe wazi. Kwa hivyo kwa kawaida, kwa njia ya kawaida, mnashiriki ngono, zile mbegu zinaogelea kwenye ile, zinapitia kwenye mirija, zinaenda zinakutana na yai, zinazalisha mbegu moja tu ndio huwa inazalisha yai. Ikishazalisha lile yai linaanza kurudi sasa kwenye kizazi, na kwa kawaida huwa inachukua kama siku 5. Ikifika kwenye kizazi tayari ni kitu ambacho tunaita embryo. Mtoto ni mtoto ambaye ameanza kuwa, huwa anaenda anatengeneza kashimo, anashikilia kwenye ule ukuta wa kizazi, kwenye utanda wa ukuta wa kizazi, na ananata pale, ndipo mimba inashika. Sasa kuhusu IVF, IVF kwa mara nyingi ama kwa kawaida huwa tunaifanya kwa kina dada wale ambao mirija haifanyi kazi, imezibika kwa mfano, ama hawana mbegu, hawana mayai ya kutosha, ile store ya mayai imepungua, ama zile nguvu za kiume, zile mbegu vile ambavyo zinaogelea haziogelei vizuri, kwa maana tunaweza kuchambua na kutafuta zile ambazo zinaonekana ni afadhali kidogo kuliko zingine na kadhalika. Kwa hivyo kwa kawaida tunaanza vile ambavyo tunaanza kama kufanya IUI, vipimo, kila vipimo tunafanya, tukishamaliza na tukishahakikisha kwamba mbinu zingine za ambazo za kuweza kumsaidia huyu dada haziwezi kufanikika, ndipo tunaanza kufikiria sasa kuhusu usayansi wa IVF.
Vipi?
Na IVF inaitwa in vitro fertilization. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaanza na siku ya kwanza ama siku ya pili ya mzunguko, huwa tunampima mwenye huyu dada, tunapima damu, na damu tunaangalia nini? Tunaangazia vipimo vya hormones kadhaa. Ikiwa vyote viko sawa, tunampiga picha ile ambayo tumesema inaitwa scan, na ikiwa kila kitu kiko sawa, tunaanza kumdunga shindano. Kila siku anadungwa sindano, vile ambavyo Didi alikuwa ameangazia. Na kwa jumla siku ambazo tunaanza kumdunga sindano ni kama siku 10 hadi 14. Na wakati ambapo tunamdunga hizi sindano, huwa tunapima damu pamoja, tunapiga picha kile kizazi, tunaangalia ile mifuko ya mayai kama zile follicle zinakuwa namna gani, na tunataka zile follicle ambapo vile nilikuwa nimezungumzia kwamba tunataka zile follicle ziwe na kiasi kama milimita 18 hadi 20.
Naam.
Na ni ngapi? Kwa maana kama kwa Lydia kuna wakati daktari alimwambia kwamba zile follicles zilikuwa ni nyingi sana. Sawa sawa. Tukifika hapo, tukifika pale mahali ambapo zile follicles ziko sawa, zimekomaa, tunampeleka huyu dada theater, nyumba ya upasuaji, na hatumpasui, hakuna mahali ambapo tunapasua, ila tu tunapitia kwenye njia ya uke. Tunachukua sindano ndefu sana. Kwanza tunampatia dawa ya kulala, kwa maana ile kuyachukua yale mayai ni kitu ambacho ni cha uchungu. Akishalala ndipo tunaingia, tunachukua ile sindano, tunaenda tunatoboa zile follicles, kwa maana zile follicles zimejazwa na maji na mle ndani ndipo kuna mayai. Ndipo tunayatoa yale maji pamoja na yale mayai. Tunampatia, ndio tunaziweka kwenye test tube. Nafikiri hapo ndio ilitokea hilo jina ambalo linaitwa test tube baby.
Naam.
Tunachukua zile test tube tunampatia mwanasayansi ambaye anaitwa embryologist. Naye anaangalia, anakagua yale mayai. Anaona ni mayai gani yamekomaa, ni mayai gani ambayo hayajakomaa. Kwa maana sio yote ambayo yanaweza kuwa yamekomaa.
Tunachambua na tunachagua yale mayai ambayo yamekomaa, na tukishamaliza kutoa mayai, yule mwanamme anaenda anatoa mbegu zake. Vile vile pia tunazichambua zile mbegu, tunazitayarisha.
Naam.
Tunachukua zile mbegu nzuri kabisa. Na tunajuaje ni mbegu gani nzuri kabisa? Zile ambazo zinaogelea kwa kasi kabisa, hizo ndizo mbegu nzuri.
Naam. Mm.
Kwa hivyo yule mwanasayansi anachukua mbegu moja, anaingiza kwenye yai moja. Kwa mfano ikiwa tuna mayai 10 ambayo yamekomaa, anachukua, anachambua, anachukua zile mbegu 10, kila yai moja anaingiza mbegu moja. Akishafanya hivyo, anaziweka kwenye mazingira ambayo yana joto, incubator.
Mm.
Zikisha kuwekwa pale, zinaanza kugawanyika. Kwa siku ya kwanza zinagawanyika, zinakuwa seli 2.
Mm.
Siku ya pili zinakuwa ni seli 4.
Mm.
Siku ya tatu zinaweza kuwa seli 8 ama seli 10. Ndipo tunajua kwamba sasa hii embryo ama chanzo cha mtoto yuko tayari ama viko tayari kusudi kumwekea huyu dada. Ndipo tunaangalia tena, tunakagua. Kuna njia ambao tunapatia grading. Kwa kawaida tunataka zote ziwe grade A, alama ya A, lakini kuna zingine zinakuwa na alama ya B au zaidi.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Ndipo tunazungumza nao, tunawaambia kwa sasa hivi kutoka yale mayai 10 ambayo tulikuwa tumepata, ambayo tuliyazalisha, tuna embryo kwa mfano embryo 8.
Mm.
Hatuwezi kumwekea huyu mwanadada zote hizo embryos 8.
Naam. Mm.
Kwa kawaida tunaweka embryo 3.
Mhm.
Hizo zingine ambazo zitabakia tutazihifadhi kwenye barafu. Tukishamwekea hizi embryos tunampatia dawa. Kuna madawa ambayo tunampatia, kuna tembe ambazo atameza, kuna sindano vile vile ambazo atatumia kwa jumla ya wiki 2.
Naam. Mm.
Baada ya wiki 2 atarudi, ndipo tutamtoa damu tena kupima. Kuna homoni fulani ambayo tunaita BHCG, na hii ndio itatuonyesha kwamba mimba imeshika na inaendelea vizuri, au mimba haikushika, ama ile mimba ambayo imeshika haiendelei vizuri.
Lydia, wewe kwa mara ya tatu vile vile haikufaulu, ndio mkakata tamaa, mkasema sasa afadhali muadopt mtoto.
Haikufaulu.
Na ilikugharimu shilingi ngapi wewe binafsi shughuli zima? Bei ghali sana.
Idadi kubwa.
Ni gari, ni gari, ni gari.
Kwa sababu umetueleza NHIF hailipii, bima hailipii.
So itakuwa IUI inakuanga between 150 to 200. Daktari, niko sawa? Or thereabout.
Itategemea
Na
Kwa na
na
hospitali
dawa zile
hospitali pamoja na madawa.
na dawa.
Ikiwa dawa zinatumika, kuna dawa za sindano.
madawa. No.
No.
Za sindano ni ghali zaidi kuliko kutumia tembe peke yake.
Maybe.
Kwa hivyo
Kwa hivyo kabla kufikia kiwango ambapo sasa uliamua kuadopt mtoto, ilikuwa imekugharimu shilingi ngapi kwa shughuli zima?
Hey, Zubeda.
Yeah?
Kama each tuseme cycle moja ni 100,000 na hiyo ni
Kwa chini kabisa.
kwa chini.
Bei ya chini
So cycle tatu itakuwa 300,000.
Kwa hivyo ilikuwa bei ghali sana.
Ni bei kali.
Kwa hivyo
Na unatoa kutoka hakuna mtu anakusaidia kulipa hiyo bei.
Na kisha kwa sababu uliona ni bei ghali, je, uliamua kuadopt mtoto kwa sababu daktari walikueleza kwamba haitafaulu au ni kwa sababu ya gharama ya matibabu yenyewe?
Nilikuwa nimechoka.
Ulikuwa umechoka.
Nilikuwa nimefika mwisho. Na nilikuwa najua sasa pale tumefika ni either niende IVF. Na IVF sasa ni
ni ghali zaidi.
Ghali zaidi.
500 to 600,000. So
Daktari, jamani, ni kwamba nakumbuka wiki jana ulisema kwamba ulikuwa unaenda bungeni siku ya Alhamisi na ilikuwa ni kuambatana na zile mbegu, kiwango cha mbegu ambazo mwanamke anaweza kuwekewa na kadhalika, sheria kuhusu uzazi kwa sayansi.
Ilikuwa ni sheria, ilikuwa ni sheria.
Hali ilienda vipi bungeni na bima kulipia matibabu haya ni mojawapo ya mambo ambayo yameorodheshwa au sheria yenyewe inahusu nini?
Sheria inahusu kila kitu ambacho kinahusika na usayansi wa ART, usayansi wa uzazi wa IVF.
Kuna matumaini yoyote bungeni?
Kuna matumaini makubwa. Tulizungumza na ile kamiti ya afya ya bungeni na tulijadiliana. Kuna vitu fulani ambavyo tulipendekeza kusudi viwe kwenye ile sheria.
Naam.
Kuna vitu vingine ambavyo hatukukubaliana na kulikuwa na watu wengine ambavyo wanaitwa stakeholders ambao walikuja nao pia na mapendekezo yao. Kwa hivyo kwa sasa hivi yale mapendekezo yetu na mapendekezo ya wale watu wengine nafikiri wote wataweka pamoja, alafu ile kamiti nafikiri baadaye itatuita tena kusudi tuangalie hii sheria. Kitu ambacho umezungumzia na ambacho ningelipenda kuangazia sana ni kwamba ugonjwa, kwa maana ni ugonjwa, utasa ni ugonjwa kama magonjwa tu, magonjwa mengine.
Magonjwa mengine.
Lakini kwa kweli ukienda kwenye kampuni za bima kwamba wewe una huu ugonjwa na ungelipenda kampuni za bima zikusaidie, kampuni za bima huwa zinakutoa kabisa kwenye orodha zao, na nafikiri hivi sio vizuri. Hili ni jambo mbaya, kwa maana ni ugonjwa tu kama ugonjwa wowote. Kwa hivyo kwenye ile sheria tumependekeza kwamba huu ugonjwa pia uwekwe kwenye orodha ya magonjwa ambayo yanaweza kampuni za bima zinaweza kulipia.
Naam.
Na ikiwa hivyo itasaidia sana, kwa maana sio kina dada wengi ambao wanaweza kutoa 100,000, 200,000 au nusu milioni kusudi kupata matibabu. Na kwa kweli kuna watu wengi sana ambao wanaumia.
Na kwa sababu tuna dakika nadhani chini ya dakika 5, na kuna maswali ambayo yameingia tuyaharakishe kidogo tuweze kuwajibu. Mimi na mke wangu tumeoana miaka 7, tumejaribu IUI mara 4 but in vain, mpaka tunakosana kiasi cha kwamba nyumba inavunjika. Je, unaweza kutueleza daktari ama hospitali alikuwa akikuuliza ulifanyiwa hospitali gani, alidhania kwamba ulifaulu? Ama daktari huo utatueleza unapatikana wapi kwa wale ambao wangetaka ushauri au usaidizi. Swali la pili, hii process yote ni pesa ngapi ambalo tumeweza kuligusia sasa hivi? Kwa hivyo kufaulu kwa IUI na IVF ni kitu ambacho ni hakikisho au kufaulu kwake ni asilimia ngapi? Tutaharakisha kidogo kwa sababu ya maswali mengi.
Kwa vile vitu ambavyo tunafanya katika kwenye udaktari, hamna kitu ambacho kiko 1% kabisa.
100.
Hamna kitu kama hicho. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia kule kufanikishwa ama kutofanikishwa kwa IUI ama IVF. Niligusia miaka ya kina dada, niligusia ile quality za mbegu, niligusia ule utanda wa kizazi na vitu vingine.
No.
Kwa hivyo tukiona kwamba mwanadada na miaka ya chini, uwezekano wa kupata mimba unaongezeka.
No.
Na ikiwa miaka imeongezeka, uwezekano wa kupata mimba unafanya nini? Unapunguka.
Na kuna mmoja ameuliza swali ambalo umelijibu, kwa hivyo hata si lazima ulijibu tena. Anasema ni Difroza Lusiru kutoka Kwale County. Je, mtu akiwa na 45 years anaweza fanyiwa IVF ama unaweza kumueleza kwa ufupi?
Anaweza kufanyiwa IVF hata ingawaje yale mayai yamekuwa yamepunguka, tunaweza kutumia dona. Kuna mwanadada wa umri mdogo ambaye anaweza kutolewa mayai, tumtayarishe huyu dada ambaye ana miaka 45, tuzalishe yale mayai na mbegu za mumewe, kisha tumweke embryos.
Mwingine anasema ni Hillary Koech kutoka Cheplanget. Nitajua vipi kuhusu masuala ya IVF? Nadhani umeweza kufafanua. Labda kabla nisahau, unapatikana hospitali gani ama wanaweza kupata kukufikia vipi wale ambao wanataka ushauri zaidi kuhusu IVF ama IUI?
Kwa sasa hivi napatikana katika mtaa wa Upper Hill kwenye barabara ya Ngong Road na jengo linaitwa Fifth Avenue, ghorofa ya 3, suite 314 ama nyumba nambari 314.
Kuna namba ya simu?
Kuna namba ya simu na namba ya simu ni 0780 170 170. 170 170.
0780170170. Endapo nataka ushauri zaidi kutoka kwa daktari. Daktari mwingine ameuliza, hamjambo, swali langu ni nikivaa nguo ya ndani nguvu zangu za kiume huisha, lakini nisipovaa nguo zangu huimarika sana. Sababu ni nini?
Kuna uwezekano kwamba hizi nguo za ndani ambazo anazovaa huwa zinambana sana kwenye sehemu za siri, na akishazitoa ile sehemu za siri huwa zina nafasi ya kupumua, tutumie nini hiyo. Kwa hivyo kuna uwezekano Kwa hivyo itabidi aangalie aone kama zile nguo za ndani ambazo anazovaa ni zinambana sana au hazimbani. Nafikiri hapo ndio kuna shida.
Na mwingine hapa nadhani aliingia tukiwa tumeshasonga kidogo, anasema anauliza IVF ni nini? Ni kwa ufupi kwa sekunde chache.
IVF kwa ufupi ni kumtayarisha mama mwanamke kusudi, kwa kutumia madawa, kwa kutumia sindano, kusudi aweze kutoa mayai mengi, na yale mayai tunayatoa kwenye chumba cha upasuaji, tunazalisha yale mayai kutumia mbegu za kiume, tunatengeneza embryos, na embryos ndicho chanzo cha mtoto, kisha tunamwekea huyu mwanadada hizo embryos.
Naam. Aha, mwingine anasema ni Moses, nauliza niko na miaka 15 kwa ndoa bila mtoto. Sijajua shida ni mimi ama ni mke wangu. Kwa sababu umekuwepo, mumshauri. Unaweza kumshauri vipi yule anasema kwamba hajui kama shida ni yeye ama ni mke wake?
Aende aone, enda uone daktari kesho. Enda uone daktari kesho. Usikae nyumbani miezi 6 ikipita. Zubeda, mimi huambia wamama, endeni muone daktari. Mwanze tu na level 4 na 5 hospitali za
Za umma.
Kuna obs guy. Kuna hizi clinic zao za endeni muone daktari awapime. Msikae tu nyumbani mkisema itafanyika.
Naam, kwa sababu juma lililopita ulitueleza wewe ulitoka miezi 6 hadi miaka 6 ukisubiri mimba. Daktari, kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi wamekanganyikiwa, wanashindwa sasa waanzie wapi? Sasa hivyo mmetuambia hadi nusu milioni kuweza kupata ule usaidizi wa matibabu. Unaweza kuwashauri vipi kabla tuhitimishe kipindi?
Kitu cha kwanza ningependa kusihi serikali yetu tukufu itusaidie hapa, kwa maana hawa ni watu ambao ni watu wagonjwa na wanahitaji msaada. Shirika la NHIF ingilikuwa ikiwa linaweza kusaidia, kwa mfano ligharamia hata kama ni nusu tu ya hii gharama ya matibabu, nafikiri itasaidia watu wengi sana. Nafikiri hapo ndipo tunaweza kuanzia. Na sisi kama mimi kama rais wa muungano wa madaktari wa magonjwa ya uzazi, mimi ningelipenda sana kuomba serikali tushirikiane kusudi tusaidie hawa wagonjwa ambao wanahitaji matibabu na wanahitaji usaidizi.
Kwa sekunde kama 30, wale surrogate mom vile vile wanaweza kufanyiwa IUI, IVF au
Ndio, pia wanaweza kufanyiwa IUI, wanaweza kufanyiwa IVF pia. Inategemea yule ambaye anataka afanyiwe, abebewe mtoto na anataka abebewe mtoto kwa njia gani. Kwa maana ikiwa ni kufanyiwa IUI pia yeye lazima tumtayarishe tu, kisha tuchukue zile mbegu pia ambavyo nilikuwa nimewaelezea, tuzioshe kusudi tumwekee. Na ikiwa ni kufanyiwa IVF, tunafanya IVF, tunachukua mayai kutoka kwa yule dada ambaye hawezi kubeba mtoto kwa sababu yoyote, tunatengeneza hizo embryos, alafu tunamtayarisha huyu dada ambaye atambebea huyu dada ambaye hawezi kubeba mtoto.
Kwa hivyo ni kitu kinafanyika Kenya.
Huyu ni surrogate. Kinafanyika na tunafanya.
Lydia, kwa yule mama ambaye amekata tamaa kwa sekunde kama 10, kama wewe amefikia kiwango amekata tamaa, unaweza kumshauri vipi?
Asikate tamaa. Njia iko, sayansi iko, tafuta daktari.
Na ikishindikana pia kuadopt.
Adopt.
Vile ambavyo
Nitafute, tuongee juu ya adoption.
yeah.
Kwa Facebook, kwa Twitter, kwa Instagram.
Unajiita Lydia Ndiho kwenye mtandao?
Lydia Nyandia. Lydia Nyandia.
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 Ukitaka kumfikia Lydia mzungumze zaidi. Unajua vikundi vya wamama kusaidia sana. Mfikie pale mitandaoni muweze kujuana, muanzishe kikundi, mshauriane, mzungumze na kupeana wosia kuambatana na swala hili zima. Lakini asante sana kwa ukakamavu wako kujitokeza waziwazi kuzungumza na Wakenya na kuwashauri kuhusu swala hili. Tunasema asante sana na tunakutakia kila laheri.
Asante Zubeida.
Ukifika nyumbani msalimu mtoto sana.
Asante.
Tumekuwa naye Lydia Ndiho ambaye ni mwenye kisa, asante sana, na tumekuwa Daktari Kireki Omano ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi ambaye vile vile ndiye rais wa muungano wa wataalamu wa uzazi humo nchini Kenya.
Nitamsalimu.
Amesema endapo una maswali zaidi ungependa kumuuliza, mfikie kupitia 0780170170 na atakupatia ushauri zaidi, atakueleza zaidi namna ambavyo mnaweza kukutana. Maria wa Atoli nami tutakuwa tukirudi muda usiokuwa mrefu na taarifa za KTN leo Jumatano, na kusihi usiende mbali.